Sana. Mnaendeleaje huko?
Salama.
Sasa bwana, nimesikia taarifa moja imenishtua.
Eh.
Eti kanisa la Kikosi Kazi kweli limefungwa. Hivi kweli likifungwa kanisa kama lile, liwepo kanisa gani lingine? Mchungaji amejitoa, analea watu, wanaacha ukibaka, wanaacha umalaya. Mimi kweli ni Muislamu, lakini nimeona mjukuu wangu mmoja alikuwa ameshindikana, tumepiga, tumeshtaki, tumepiga, amekaa jela miaka ya kutosha, lakini hakubadilika. Ila yule mchungaji amembadilisha bwana.
We, ile kanisa limefungwa. Unaelewa kinachohubiriwa mle ndani?
Sijui.
Watu iwe jua iwe baridi, minguo mirefu na vikropelo. Aya, njoo nikwambie. Njoo nikwambie, serikali hapo haina uhalali. Wanaume wanavaa suruali ndefu na magauni yako humu. Serikali ina uhalali. Siku ambayo njoo nikwambie rafiki yangu.
Ila usijue, usione nacheka ukajua kama nakupongeza, yaani nakushangaa wewe kwa sababu kwani kuna dhambi gani ukivaa kama hivi?
Ah? Rafiki yangu ndio wewe unajistirigi, lakini kuna siku zingine na mimi nakushuhudiaga unavaa tunguo tunafika wala humu kipindi cha jua.
Sisi tunafundishwa kujistiri.
Sasa wale hawana jua, hawana mvua. Mimi leo tu nimejichanganya na hili. Siwezi kabisa, nasikia joto, nasikia joto rafiki yangu. Wametangaziwa haya, wametangaziwa kwamba mchungaji wao anatangaza muondoke jamani, hapa hamtakiwi. Wengine wanaweza kusema nilikuwa najichua nimeacha. Kwani ukasemaje kwenye mtandao eti nilikuwa najichua?
Sasa mimi nadhani lengo la kusema ni ili wengine wapone, kwa sababu kuna watu wanaumwa, kuna watu wanakufa kwa sababu sasa
Rafiki yangu. We, rafiki yangu, acha kabisa ya mambo. Sasa ni bora ungekuwa wanatumia tafsida. Huko ni kumkosea roho. Mtu anasema nilikuwa na zini sana na ng'ombe. Anatuma kwenye mtandao. Nilikuwa najichua, anatuma kwenye mtandao. Hapana, walifika pabaya.
kwa kweli mimi sina la kusema. Twende tu tukawaulize. Nadhani kuna watoto wake, kuna mabinti, kuna mabinti zake hivi. Tukawaulize, lakini mimi nadhani haina shida hiyo.
Haina shida. Ndio maana umefungiwa, usitetee sana.
Haina shida, haina shida.
Haina shida.
Kwa sababu
Ukitembea huko kote wamefungiwa wale wana makosa. Watu wana makosa.
makosa gani sasa mchungaji? Kwa hiyo kosa ni kuacha uzinzi.
Kuvaa minguo mirefu, wewe minguo mirefu hiyo wewe unasema sio kosa hiyo.
Kwa hiyo kosa kweli kutangaza kwamba ameacha umalaya.
Ndio ni kosa, kwa nini situmie tafsiri?
Kwa hiyo kosa ni kutangaza kwamba wameacha kubaka watu na kuwakaba na kunyang'anya simu.
Ndio. Ndio atumie tafsida, aseme hata walau kwamba hivi ni saizi
Basi sasa kama hilo ni kosa, sasa
aseme bora nimepunguza matusi. Watu watatafsiri mwongo kwamba
twende rafiki yangu, twende tukaulize, kuna mabinti zake watatufafanua vizuri. Aha, akina dada mmeshindaje?
Salama, karibuni.
Hamjambo?
Hatujambo, karibuni kiti.
Asante. Sasa bwana, nimekuja na rafiki yangu huyu.
Asante bwana.
Ndio.
Nimeona tuelewane, nimeona tuje tuwaulize tu wenyewe.
Ndio.
Tumesikia ati kanisa lenu limefungiwa.
Wamefungiwa kweli.
Sasa nikawa namwambia huyu, namwelekeza kwamba yule mchungaji yani kwamba ni mchungaji mbona yani huyu mwenzangu anasema kwamba ni halali lifungwe.
Kweli.
Eti kwa sababu mnavaa nguo ndefu hadi kipindi cha joto. Ni kweli mimi mwenyewe nguo ndefu zinanishinda, kuna wakati navaa zina balance kidogo, zinakuwa sio ndefu sana, sio fupi sana, ila najitahidi tu kufunga kilemba kichwani. Lakini mimi nimeona hawa wanaishi maisha ya haki. Nilizidisha change walinirudishia. Nilisahau simu kwenye duka lao. Simu ya milioni 5 walinirudishia.
Haya.
Ni mwanangu alikuwa anataka anafukuzwa kwenye njia mbaya ambazo alikuwa anaenda kutokomea kuangamia. Walikuja wakamfundisha mwanangu anaishi vizuri. Ni kweli kanisani haendi.
Sasa
Lakini sasa nashangaa huyu mwenzangu anielewi.
Sikiliza mama, ni kweli.
nielekeze mimi. Huyu si yuko upande wenu. Nielekeze mimi. Kwa nini nyinyi mnafungiwa kanisa alafu baba yenu anawafukuza kwamba muondoke, serikali imesema mnagoma mnabaki. Kwa nini?
Sikiliza mama, mimi hapa ni binti na nasali pale kwa Mbarikiwa.
Ndio. Ehe. Ehe.
Mimi pale kwa mimi kama mimi sijajua dada mwenzangu.
Ehe. Ndio, ehe.
Kwa mimi siwezi kuondoka kufuatana na faida nilizozipata.
Zipi? Zipi wa mtoto?
Mimi hapa, naomba nisikilize mama. Mimi hapa nilikuwa ninakaa na mama yangu. Nilipokuwa nakaa na mama yangu, nikawa ninaumwa magonjwa. Nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo la hedhi. Lilinitesa sana sana.
Ndio haya wanaenda kujielekeza mtandaoni.
Nilizunguka huku na kule.
Unaona makosa?
Nisikilize mama, nisikilize.
Unaona, unasikia makosa?
Nisikilize tufike mwafaka.
Mimi mwenyewe mjukuu wangu tumbo la hedhi linamsumbua. Yaani hapa anapoongea ndo anapata jibu kwamba Mungu anaweza kusaidia.
Mimi nakwambia.
Sikiliza.
Ni vizuri kutangaza.
Ukisikiwa na serikali wewe.
Sikiliza mama, sasa mimi niliteseka sana na hiyo shida.
Kwa sasa kama kutangaza kwamba ameacha umalaya.
We. Nini?
Niliteseka sana na hiyo shida. Nikawa namsikiliza kwenye CD, redioni, japo redioni hakusikika kwa muda mrefu sana. Nikaa nakuja ibadani, naendelea kufanya ibada, naendelea kufanya maombi, nimepona.
Kwa hiyo dada, hilo tumbo umepona?
Na mimi hapa mamangu alikuwa hataki nije nisali hapa kama huyu dada anavyoongea. Alisema ni mwanangu asali makanisa mengine ila sio kwa Mbarikiwa.
Ndio.
Kweli kweli.
Na mimi ni kufuatana na faida nilizoziona, manake hadi mamangu
Kweli kabisa. Hapana kabisa mtoto wangu.
Sasa hivi anakuchukuliaje?
saizi ananiheshimu, anaona ananipenda.
Anakupenda kuliko watoto wake wote.
Mamangu mimi ni wa kwanza, ndio mimi ni wa
Umeona? Ameona maendeleo ya mtoto yanavyoendelea kubadilika, ameona watoto wengine wanazidi kuwa wauni.
wadogo zangu mimi saizi ni wahuni, lakini anaona mimi mtoto wake nafuata.
Dada sema wewe, sema na watu simulie lolote, kwa sababu mimi huyu mama najaribu kumwelekeza, naona nielewe kwamba mtu akishinda, kwamba labda mtu akishindwa kwenye uovu wowote anaweza kusikia kwamba wameweza.
Kwa upande wangu mimi ngoja nimuelekeze atanielewa.
We,
Kweli.
Sasa kama tumeshindwa sisi, tuache walioweza waongee.
mimi nakwambia rafiki yangu,
Kweli kweli kweli.
Sasa mimi
usiungane na hao watu.
Subiri tukuelezee, yamkini
huyu mimi namwambia
Usiungane na hao watu, utaumia.
utatuelewa. Kwa upande wangu mimi, nisikilize mama, nisikilize mama, kwa upande wangu mimi siwezi.
Utaumia rafiki yangu. Utaumia. Tena nyie wenyewe watoto wanapangwa hawa.
Subiri kwanza tukuelezee.
Wanapangwa.
Tunaongea kitu ambacho tumekiona faida yake mbele,
Naam,
Ndio.
kwamba tumeona matokeo yake.
naam, naam.
Hatuwezi kuongea kitu ambacho hatujaona matokeo yake.
Kweli
Tuna matokeo ya wazi yanayojidhihirisha wazi.
mimi hapa mama nilipigwa na mamangu mzazi, nilipigwa, lakini siwezi kuacha imani.
Kelele. Aseme mwenzio. Unaona hao watoto? Unaona hao watoto rafiki yangu?
huyu mama amejipanga.
Nikamwambia siwezi kuacha imani.
Nakuomba rafiki yangu usikilize.
Mimi mamangu alinipiga.
Nakuomba rafiki yangu, unaona hao watoto wanavyopangana na maneno haya?
Huyu mama nimesikia taarifa yake kwenye mtandao.
Wana maneno hawa.
Akawa anasema alikuwa muhuni. Anasema alikuwa msagaji. Unajua wasagaji?
Ndio hayo maneno serikali haitaki, haitaki. Kwani asitumie tafsira walau waseme, walau waseme
Huyu mama ameacha. Sasa si ameacha.
Basi subiri niseme sasa.
alikuwa na vijana, alikuwa na rafiki za kike.
Sasa si ameacha tabia mbaya, anasema wengine waweze kufuka.
Sasa ninasema hivi kwamba tumeona hizo faida, ndio maana tunaendelea kufanya ibada. Na maandiko yanavyosema kwamba mwili wangu mimi ni hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho Mungu anakaa ndani yangu. Ina maana mimi mwili wangu ndio hekalu la Mungu. Nitakapotenda mabaya nachafua hekalu.
Ndio.
Wakifunga jengo watafunga jengo, lakini mimi nitaendelea kufanyaje? Kuja kufanya ibada, kwa sababu ibada
Na hata hilo na wanavyosema
Tiini mamlaka. Nyie watoto mtakufa.
tutatii mamlaka katika mema.
mamlaka na sisi jinsi tulivyokuwa tungeuliwa na wake za watu, tungeuliwa na wake za watu.
Ngoja mama, naomba niongee.
Ndio hayo maneno wanaongea.
Ungechanjwa na wangekuchoma sindano za sumu bila kujiona, wangekupa sumu.
Heri tufe kwenye heri tufe tukiwa katika sehemu iliyo salama kuliko kufa tukiwa tunatenda dhambi. Heri tufe tukiwa tupo.